Sana TV.
Huyu auliza hukumu ya kupiga bismillahi ndani ya swala katika Suratul Fatiha. Bismillahi wametofautiana wanazuoni katika sura zisokuwa Fatiha. Ama Fatiha wote wote, unajua maana wote, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, kwamba bismillahi ni katika Fatiha. Khilafu iliyoko ni lazima kuitamka kwa sauti ni bismillahi wakati wa swala za kusoma kwa sauti, hapo ndipo wametofautiana. Lakini kuisema ile bismillahi ni lazima. Lau wewe ukajua huyu akiswali haisemi kabisa bismillahi hata kwa siri, hufai kumfuata, kwa sababu amepunguza aya katika Suratul Fatiha. Ama kuisema kwa sauti ile bismillahi, mathalan kwa madhhabu ya Imam Maliki, wao kwao si sunna, wao bismillahi huita kwa siri, kisha wakaanza alhamdulillah. Madhhabu ya Ahmad bin Hanbal kadhalika, wao wana kauli mbili. Kuna kauli kwamba kwao si sunna, yani si sunna kuitoa kwa sauti, sio kuisema yenyewe, tufahamiane. Kuna kuisema yani wao bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin kwenye Fatiha. Ama sura nyingine zote wao kwao bismillahi si aya. Bismillahi ni aya kwenye Suratul Fatiha na ni aya katika surati Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo katika Suratul Fatiha bismillahi ni aya lazima isemwe. Ama suala ni lazima isemwe kwa sauti au si lazima? Hapo ndipo wametofautiana wanazuoni. Ukiwa una hakika huyu imamu aswalishaye haisemi kabisa, si kwa siri si kwa dhahiri, usimfuate. Manake hakuna mwanachuoni asemao yafaa kusoma Fatiha bila ya bismillah, lakini wametofautiana yasemwa kwa sauti au yasemwa kwa siri. Na wewe tunga, ukiona mahala hupiga bismillah piga. Uzuri jamanini, hakuna mwanachuoni hata mmoja, hakuna hata kijana chuoni. Unajua maana kijana chuoni, yani kimwana chuoni kidogo anayesema ukipiga bismillah swala itakuwa imevundika. Hata hao kwao si sunna, lakini lao ukipiga haivundi swala, haivundi swala. Kwa hiyo ukienda kwenye misikiti wanaswali kwa bismillah, tuetee bismillah. Kama sisi hapa Shibu, sisi tumezoea, sisi kwetu sawa iwe ni Suratul Fatiha, sawa ni sura nyingine, kama kwenye mswahafu ipo na kuisoma pia yatakiwa uisome. Umekwenda mahala umepewa kuswalisha, wenyewe hawadhihirishi bismillah, usidhihirishe, huwezi, watu wenyewe waswalishe. Kunani ukimbilia kibula hicho kila mahala watakuingia wewe tu. Kwa hiyo bismillah katika Fatiha ni lazima. Ama kujihirisha na kusiririsha, hapo ndo mahali wamekhtalifiana wanazuoni. Naam.